Kuna wale wanataka kuturudisha katika siasa ya migawanyiko na siasa ya ukabila na siasa ya chuki. Mimi nawauliza Nairobi, jameni, nataka niwaombe kwa heshima, sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja na Mungu mmoja na nchi moja. Munasema tuungane ama tutengane? Nairobi, mnasema tuungane ama tutengane jameni? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. Na ndio mimi, sawa sawa, mimi nimesema tutafanya kazi na viongozi wote, wale waliotupigia kura, wale hawakutupigia kura, wale wa Kenya Kwanza, wale wa Azimio. Sisi wote ni ndugu moja. Siasa imeisha. Sasa ni wakati wa sisi viongozi kuungana, tuweze kutekeleza mambo ambayo yatabadilisha maisha ya Wakenya. Tuzalishe chakula, tuondoe njaa. Tusomeshe watoto wetu, tuondoe ujinga. Tuhakikishe kwamba tunapanga mambo ya matibabu, tuondoe matatizo kwa wananchi. Na tuhakikishe kwamba tunapanua nafasi za kazi, vijana hawa wajisimamie na wachangie katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na ndio mimi nataka niwahakikishie, we are going to work together with all the leaders who want the best for our nation so that we can grow our agriculture and provide food security. We can create additional jobs for these many young people in our nation, and we can make sure that we fight corruption so that the resources of Kenya can be used for the intended purpose and every citizen get value for the resources that they contribute as taxes. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Nairobi, mimi nataka niseme asante sana. Mimi nataka niwashukuru na
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada hivi leo Ruto akiwa upande wa Embakasi kuweza kumnyoshea kidole Rigathi Gachagua na kuweza kumuonya haswa kwa siasa ambazo zinaonekana kuweza kutawanya nchi na ukabila na mambo ambayo ni ya mtu binafsi. Aliweza kuongea hivi leo ambapo alikuwa upande wa Embakasi wakiwa na kina gavana wa Nairobi Sakaja, Kimani Ichungwah, ambapo alikuwa anaongelesha wakaazi wa Embakasi kuhusu mambo za barabara. Aliweza kuongea na kuweza kumnyoshea ama kumuonya zaidi na zaidi kwa maneno ama kwa fumbu Rigathi Gachagua akiweza kumwambia kana kwamba ni wakati ambapo yeye kitu kikubwa ambacho kilifanya yeye kuweza kubanduliwa basi ni mambo na ukabila na kuonekana kuweza kupendelea mkoa mmoja ambapo ilimfanya aweze kumtimua, kwa maana yeye ni mtu ambaye alichaguliwa na wananchi wote na ako tayari kuwafanyia kazi wananchi wote ambao waliweza kumchagua. Aliweza kuongea maneno mambo ya hospitali, mambo ya hustler na mambo ya vijana kazi mtaani. Basi aliweza kuambia wakazi wa Embakasi basi ametenga bilioni 10 ambazo zitasaidia wakazi wa Embakasi kuweza kujistimili kimaisha. Ameweza kusema kana kwamba kama kuna mbunge ambaye ataweza kufuata nyanja zake za Rigathi Gachagua mambo ya ukabila, basi ataweza kufuata njia ile ile Rigathi Gachagua ambayo aliweza kupitishwa. Ukikumbuka hivi juzi kumeweza kutokea na fununu ambazo zinasemekana ni za kumgandua Moses Wetangula. Ukikumbuka hivi juzi mkubwa ama kiongozi wa Azimio pia aliweza kusema Moses Wetangula huenda anapendelea upande mmoja. Hali ilikuwa hali si hali, hali ilikuwa hivi.
Niko na swali kwenu, mtanisaidia kujibu? Mimi nauliza nyinyi, kuna wale wanataka kuturudisha katika siasa ya migawanyiko na siasa ya ukabila na siasa ya chuki. Mimi nawauliza Nairobi, jameni, nataka niwaombe kwa heshima, sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja na Mungu mmoja na nchi moja. Munasema tuungane ama tutengane? Nairobi, mnasema tuungane ama tutengane jameni? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. Na ndio mimi, sawa sawa, Mimi nimesema tutafanya kazi na viongozi wote, wale waliotupigia kura, wale hawakutupigia kura, wale wa Kenya Kwanza, wale wa Azimio. Sisi wote ni ndugu moja. Siasa imeisha. Sasa ni wakati wa sisi viongozi kuungana, tuweze kutekeleza mambo ambayo yatabadilisha maisha ya Wakenya. Tuzalishe chakula, tuondoe njaa. Tusomeshe watoto wetu, tuondoe ujinga. Tuhakikishe kwamba tunapanga mambo ya matibabu, tuondoe matatizo kwa wananchi, na tuhakikishe kwamba tunapanua nafasi za kazi, vijana hawa wajisimamie na wachangie katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na ndio mimi nataka niwahakikishie, we are going to work together with all the leaders who want the best for our nation so that we can grow our agriculture and provide food security. We can create additional jobs for these many young people in our nation, and we can make sure that we fight corruption so that the resources of Kenya can be used for the intended purpose and every citizen get value for the resources that they contribute as taxes. Kwa hivyo, ndugu zangu watu wa Nairobi, mimi nataka niseme asante sana. Mimi nataka niwashukuru na niwa
Basi usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineyo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.